Casting, kuna recording, kuna directing, kuna vitu vingi hapa katikati vya kitaalamu ndio vinavyosababisha movie iwe nzuri. Kwa hiyo ninaposema hivyo ni kwamba kama Watanzania wengi wanalalamikia kwamba filamu za Kitanzania sio nzuri, ina maana kwamba miongozo yetu, script zetu sio nzuri, kwa sababu haiwezekani ikapatikana filamu nzuri kwa script mbaya.
Mhm.
Lazima script iwe nzuri. Sasa ninachotaka kusema mimi nasema kwamba filamu zetu wenyewe wazungu, kuna mzungu mmoja anasema too much talking, hakuna acting.
Mhm.
Sinema zetu zina maneno sana, na ndio maana hazidumu aidha katika soko au hazidumu katika kupendwa. Ziko stages mpaka unafikia kwenye script, unaona? Kwa sababu kwanza lazima uwe na wazo.
Mm.
Ukishakuwa na wazo, lazima uandike muktasari, wenyewe wanasema synopsis.
Mm.
Ukitoka hapo lazima ufafanue, wanasema treatment, lazima uifafanue ile synopsis, and then uanze ku outline, and then uandike script. Hizi stage watu hawazipitii. Kitu kingine, lugha problem. Lugha yetu ya Kiswahili ina taste nzuri, ina ladha nzuri kusikia masikioni. Watu kuna vionjo mle, unajua, kwa mfano watu wa mziki, unaona kuna vina, sio kuna nini.
Mm.
Ukisikiza nyimbo ambayo ina vina na nini inakupa raha fulani, kuna mwishio fulani wa maneno. Hata kwenye uandishi wa filamu kuna testi fulani. Unajua, mimi naweza kusema Mrisho Mpoto mwenyewe amekamata soko.
Mm.
Yeye amejaribu kutumia Kiswahili fulani ambacho Watanzania wanakikosa kukisikia mtaani. Unaona?
Mm.
Sasa ile inampa cheti kwa sababu mtu akisikia yale mashairi yanavyogani vile, mtu anasikia raha, anaguswa, hata kama sio wimbo kuchezeka, ukata kusikiliza.
Mm.
Watu wanafikiri kwamba nyimbo lazima mtu ikuhamasishe kucheza nani, lakini kumbe hata kusikiliza mtu anapenda kusikiliza na kujua maana ya nini ujumbe unaokuja. Sasa sisi tuko tofauti. Sisi tunaandika script, tunatumia lugha zetu tu za mtaani za kawaida, fine. Kwamba okay, ni vizuri kutumia lugha za mtaani zilizozoeleka.